Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Muungano huko Tandale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia transfoma ya umeme ambayo inalipuka mara kwa mara na kuleta hofu kwa wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wakazi hao wamelitaka shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kuchukua hatua za haraka kutengeneza transfoma hiyo kabla haijaleta madhara kwa wakazi hao.
Ili bwana, ili kila siku ili hapa uwaga wanakuja walichokonoa chokonoa na wanaondoka, ni kila siku. Umeona? Afina ni hapa ina kila siku yani ina kazi ya kulipuka tu. Umeona bwana? Kwa hiyo ni hapa ni watu uje kutengenezea ili dude ukuta nini watuzungushie hapo, itakuwa fresh yani.
Tunaomba serikali tusaidie kwa vitu kama hivyo wanavyoweka, afu watu wafanya biashara wako hapa, alafu isitoshe vitu hivyo wanaviona, wanatusaidiaje labda sisi kwa sisi yani wananchi tunafanya kazi kama hizi hapa, au labda serikali wanatusaidiaje?
Na biashara maeneo haya ni hatari kwa wao, watakiwa maeneo haya ni kusogea tu pembeni na ile eneo. Kwa sababu eneo lenyewe kila muda nabutuka tu haya. Hazipiti dakika 5 nabutuka tu.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wanafunzi waliomaliza shule ya msingi Muhimbili jijini Dar es Salaam leo limetembelea shule hiyo kwa lengo la kuona jinsi watakavyokarabati shule hiyo hasa katika maeneo chakavu badala ya suala hilo kuiachia serikali pekee. Mwenyekiti wa chama hicho Bwana Godwin Mbaga amesema wao kama chama wameguswa na kero mbalimbali zinazoikabili shule hiyo ikiwemo uchakavu wa majengo, hivyo ukarabati wa shule hiyo utakwenda sambamba na kununua vifaa stahiki kwa wanafunzi wake.
Kamati ya umoja huo wa wanafunzi ilipokaa, tuliazimia kwamba tutaanza kukarabati jengo moja moja, na tulikuwa tumeazimia kukarabati darasa lile ambalo lilikuwa ni darasa la 7 wakati sisi tunasoma, sijui leo ni darasa la ngapi, alafu tutakuja kwenye lile jengo ambalo lilikuwa ndo jengo la darasa la 5, alafu tutakuja kwenye administration building pamoja na ambayo ilikuwa ni kantini. Baadaye tutamalizia lile jengo lingine ambalo lilikuwa ni la darasa la kwanza na la pili.
Si wanafunzi wengi waliomaliza shule fulani wanageuka nyuma na kukumbuka kuisaidia shule, kwa sababu kama unavyowaona wasomi wote, mawaziri, makatibu wakuu, mainjinia, wahasibu, wanasheria na kadhalika na kadhalika, wote hao wamepitia shule moja, si Muhimbili tu, shule nyingine. Lakini wangapi wamewahi kukutana na kusema jamani, hebu tuangalie nyuma, tuisaidie serikali tukarabati shule ambayo ndio imetufanya tukawa kama tulivyo sasa? Ni wangapi? Kwa kweli ninawashukuru sana, kwa sababu watakuwa changamoto kwa wengine, kwa sababu kama ninavyosema wasomi wote wamepita mahali na wamefundishwa na mwalimu, lakini hawageuki nyuma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imeomba wafanyabiashara wa Marekani kusaidia kutatua tatizo la vikwazo vya uzalishaji wa bidhaa ili bidhaa kutoka nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania ziweze kuuzwa kwa wingi nchini Marekani. Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko Dr. Abdallah Kigoda ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana ujumbe wa wafanyabiashara wa nchini Marekani ofisini kwake.
Wao wamekuja pamoja na sisi na program moja inaitwa, kwa Kiswahili tutahitaji sijui, lakini inaitwa Growth for Economic Partnership. Growth for Partnership. Wao wanachotaka kufanya ni kuboresha miundombinu kama tulivyowaambia mwanzoni, hasa ya vijijini. Wanataka kuwekeza kwenye barabara, maji, umeme na swala zima la chakula.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Zaidi ya yote ni kutakia vipindi makini na bomba kutoka hapa EATV.